Jambo na karibu mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbali mbali za kimichezo. Habari ya mjini amekuwa ni Mzee Mpili, ambapo amewaambia Simba ya kuwa watamkuta Kigoma. Simba wanalia wakiwaambia wababe wao Yanga kwamba wamshukuru Mzee Mpili, vinginevyo wangekula nyingi, lakini mwenyewe amejibu mapigo akiwaambia hapo mmepigwa na nyuklia moja tu mmesambaratika, sasa subirini Kigoma mimi natangulia. Young Africans ilicheza kwa mbinu bora zaidi dhidi ya Simba juzi na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mapema dakika ya 11 tu kutoka kwa kiungo Zawadi Mauya na kuwachelewesha wekundu hao sherehe za ubingwa wa nne mfululizo. Akizungumza jana na Kidani Stars, Mzee Mpili ambaye ni shabiki wa Young Africans kutoka Ikwiriri Pwani alisema watani wao wana bahati kwani walikuwa wapigwe nyingi katika mchezo wa juzi. Mzee Mpili ambaye alionekana kuwa mwenye furaha akiwa amevaa fulana yake safi akaenda mbali zaidi akisema safari ya kuwapiga Simba ndiyo imeanza na sasa anatangulia mkoani Kigoma kuanza maandalizi ya mchezo wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup utakaochezwa Julai 25 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Simba wana bahati sana, juzi walikuwa wamepigwa nyingi, ila tukasema lile linatosha, hawana timu ya kutufunga sisi Young Africans kama tuko sawa na tumeshikamana kama ambavyo hali ilivyo hivi sasa ndani ya Yanga. Hii ni mwanzo tu, mimi hapa nimemaliza, sasa natangulia Kigoma, watanikuta huko, wakutane na kipigo kingine wakimaliza mechi zao, watanikuta kule na wasubiri. Tuna mechi nao kama tatu hivi, tumemalizana nao na sasa itafuata ile ya kombe la shirikisho kule Kigoma, na baada ya hapo tutakutana nao tena katika mchezo ngao ya hisani au ngao ya jamii. Hizi zote nasema hivi, Simba atapotea, sitaki kusema sana, alisema Mzee Mpili na kutamba. Kuhusu mabomu yake ya nyuklia alisema katika mchezo huo walitumia bomu moja tu ambalo ni mwanajeshi wake kiungo Zawadi Mauya, na kwamba mechi zijazo ataongeza dose. Nikisema nina watu basi mjue ni wachezaji wangu. Mchezo huu nimetumia tu silaha moja ya Mauya, lakini huko mbele tutatumia silaha zaidi. Tumepiga bomu moja tu Simba wote wamesambaratika, na sasa tunaangalia mchezo unaokuja. Mwanachama huyo aliyowaongoza wanachama wenzake na uongozi wa klabu hiyo akisema sasa wamekuwa kitu kimoja baada ya kugundua wapi walikosea. Tulikuwa tuna shida kidogo katika uongozi wetu na Msola, lakini sasa wamejua wapi anakosea. Hatutaki kuitisha mikutano yetu tuzungumze. Na washukuru wanachama wenzangu, Mzee Jakaya Kikwete, wadhamini wetu GSM na kijana wangu Manji Yusuf. Nilifurahi kumuona mkutanoni hivi karibuni, na sasa Yanga imekuwa ni moja. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia, usisahau like pamoja na